Karibu mpendwa mtazamaji wa DISTV Dems International Star TV, kuungana pamoja nasi katika taarifa ya habari kwa siku ya leo. Msomaji wako niite London Mshalangwa Israel. Na kabla sijakueleza taarifa yenyewe ya habari, huu ni mtahathari wake. Yapata sasa wiki moja mtandao wa Vodacom haupatikani wilayani Kipupu, sekta ya Itombwe, tarafani Fizi. Pia katika taarifa ya habari tutakwenda kuzungumzia kamati ya chama cha kisiasa ACD tarafani Uvira imeshimikwa Jumapili mosi tarehe 2021 kwenye kijiji cha Kiliba. Mizozo kati ya mkuu kiongozi wa kata la Songo na shirika la rahia la wazalendo wa Kongomani SCNC kwenye kata hilo imepata suluhu. Hayo na mengine mengi ni katika taarifa ya habari. Ungana pamoja nasi hadi tamati. Habari kamili. Yapata sasa wiki moja mtandao wa Vodacom haupatikani wilayani Kipupu, sekta ya Itombwe, tarafani Fizi. Ausikaye na mambo ya kisiasa na kijamii pia na uhamasishaji kwenye nyanja za juu, ataja kwamba vyombo vya mtandao vimeharibishwa na masasi wakati wa mapambano ambayo ilizikutanisha makundi mawili yenye kushikilia silaha. Wakaaji wa Kipupu wanakimbilia Mikenge na Minembwe kutafuta mtandao. Hombo Mbilizi aomba kwa viongozi wa Vodacom kuangalia kuhusu swala hilo. Uvira. Kamati ya chama cha kisiasa ACD tarafani Uvira imeshimikwa Jumapili mosi 2021 kwenye kijiji cha Kiliba, naye mratibu wa chama hicho jimboni Kivu ya Kusini. Mratibu wa ACD Bwana Kiyoka Mahungano Maki ametubia raia wa Kiliba kabla ya kushimika rasmi kamati itakayoongoza chama eneo lote la tarafa la Uvira. Amewaomba kupenda nchi kama kiongozi wao Martin Fayulu. Kwa wakati huo, Bwana Bushambale Kapenda Christophe ndiye ameteuliwa kuiongoza chama cha kisiasa ACD tarafani Uvira na ambao makao ya chama chapatikana kwenye kijiji cha Kiliba kwenye kata la Butaho. Zaidi ya raia 50 wamejiorodhesha ndani ya chama ACD. Tukumbushe kwamba sherehe ya kushimikwa kwa kamati hiyo imefanyika siku moja mbele ya chama hicho kuandaa siku ya kukumbuka raia Wakongomani waliouawa nchini Kongo ya Kidemokrasia. Naam, tulisikia kwamba kulikuwa kuna sherehe ambayo ilikuwa imefanyika kwa Kiliba kwa ajili ya kuweza kushimikwa kwa chama hichi. Labda ungeweza kutufasiria kwa marefu zaidi
Asante. Acha kwanza nijitambulishe kwa wasikilizaji wote ambao wanatufuata, watazamaji wote.
watazamaji, kwa mradhi.
Mimi ni Maungano Kiyoka Maki, ninakuwa secrétaire exécutif provincial wa chama hichi cha SID ndani ya province ya Sud Kivu. SID maana yake Engagement pour la citoyenneté et le développement. Ni chama cha President Martin Fayulu Madidi. Hapo jana siku ya Mungu tarehe 1 za mwezi wa 8 tulikuwa tumeenda Kiliba kushimika chama kwa tarafa ya Uvira. Chama kimepokelewa kwa hamu kubwa sana. Tumekuta kuwa wakaaji wa tarafa la Uvira walikuwa na hamu sana ya kupokea chama cha rais wao waliyempokea, waliyemchagua kwa uchaguzi wa tarehe 30 Disemba ya mwaka wa 2018 uliopita, uchaguzi ulioibiwa.
Naam, kwa chama hicho umekwenda kumweka nani kama kiongozi wa kuongoza chama hicho?
Hapo tumemuweka ndugu Bushambale Kapenda na ndugu Basimise Lebre ambao wanakuwa wasimamizi wa chama hicho. Kunakuwa hata ndugu Blaise ambaye naye anasimamia wa vijana na wengine. Ilikuwa ni timu kubwa sana ya watu karibuni zaidi 14 ambao watakuwa wanahimiza wengine namna gani ya kujiunga nasi, kujiunga na President Martin Fayulu Madidi ili kukomboa nchi yetu.
Na ni raia ngapi ambao umekwenda kujiorodhesha huko?
Nafikiri sikukuwa na uwezo kabisa ya kuhesabu watu kwa sababu watu walikuwa wengi kama vile mvua, walikuwa wengi Kiliba yote, Ondes, Runingu, vijiji vyote vya territoire au vya tarafa ya Uvira walikuwa wamekusanyika hapo ili kuja kupokea chama hicho. Kulikuwa elfu za watu ndio walikuwa hapo kuja kupokea chama cha President Martin Fayulu Madidi.
Na ni kwa nini imekwenda kuandaa sherehe hiyo siku moja mbele ya chama, aidha siku moja mbele ya kuweza kuandaa siku ya kukumbuka raia wa Kongomani waliouawa nchini Kongo ya Kidemokrasia?
Unajua kama nchi yetu kwa sasa tunakuwa katika shida kubwa sana ambao Wakongomani walishapoteza hamu ya kuishi. Wakongomani wanaishi katika mateso mengi sana. Walikusudia kuwa hiyo siku ya Mungu twende tuwashimike ili waanze kazi ya kusensibilize watu wajiunge nasi kwa chama hichi cha SD. Ni siku tu ambayo tu ilikutanana na hii ingine, hakuna la kusema ke ni tulifanya hivi kwa sababu hii au kwa sababu hii. Hapana, ni kwa sababu wao ndio waliomba kuwa hiyo siku ya Mungu ndiyo inakuwa rahisi kwao kusudi wa kutoka vilimani wafike vizuri na warudi salama, wenye watatoka katika bonde la Ruzizi wafike salama na warudi salama, na ndiyo maana tulienda kuwashimika hiyo siku ya Mungu.
Asante, kushukuru sana mzee kwa muda wako, tunakushukuru sana.
Na mimi nawashukuru zaidi. Leo hii tunakuwa na hii sherehe kubwa ya kukumbuka Wakongomani wote ambao walifariki, waliuawa kiolela bila hatia yoyote. Ndiyo maana pia kwa tarehe 2 za mwezi wa 8, kama vile Rais Martin Fayulu Madidi alivyosema tangu mwaka jana kuwa tutakuwa tunakusanyika kila tarehe 2 za mwezi wa 8 ili tukumbuke ndugu zetu Wakongomani waliokufa, tuheshimishe damu za Wakongomani. Ndiyo maana tena leo tarehe 2 za mwezi wa 8 tunakusanyika hapa kwa ofisi ili tulie pamoja, tukumbuke ndugu zetu Wakongomani damu yao iliyomwangika.
Mizozo kati ya mkuu kiongozi wa kata la Songo na shirika la raia na la wazalendo wa Kongomani SSNC kwenye kata hilo imepata suluhu baada ya kikao kilichoitishwa na kiongozi wa vijana mjini Uvira hiyo siku ya posho Julai 31 mwaka huu kunako ofisi ya kata la Songo. Katika kibarua kilichoandikwa na shirika la raia SSN kwenye kata la Songo mnamo tariki 8 mwezi huu, ambao ndani ya barua hiyo anashutumiwa kiongozi wa kata Mama Marie Kadiga kwa ufisadi wa mali ya umma, kuudha aidha kuudhisha uwanja wa kata na kadhalika. Mpatanishi wa mizozo hiyo Bwana Bonane Chako Changu, akiwa mwenyekiti wa baraza la vijana mjini Uvira, amesema kuwa baada ya kusikiliza upande zote mbili, amegundua kwamba hakukuwepo na mawasiliano kati ya kiongozi wa kata na shirika la raia kwenye kata hilo. Unaendelea kuipokea taarifa ya habari kutoka DISTV. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 25 mkaaji kwenye kijiji cha Makungu kunako grupema ya Babungwe Sud, sekta ya Nganja tarafani Fizi, amejinyonga mchana wa hiyo siku ya 4 Julai tariki 29 mwaka wa 2021. Shirika jipya la raia kwenye sekta ya Nganja yataja kuwa kijana aliyefariki anaitwa Enoch Isengelo ambaye amejinyonga baada ya kutokuelewana kati yake yeye na mpenzi wake eneo hilo. Tukumbushe kwamba tukio hilo latokea wiki moja baada ya kijana mwingine kujinyonga kwenye kijiji cha Elemionga kunako sekta ya Tanganyika tarafani Fizi. Mama mmoja mwenye kukadiriwa umri wa miaka 58 aliuawa kwa risasi weekend iliyopita Mauaji hayo iliendeshwa na watu wenye silaha ambapo kwa sasa hawajajulikana huko kwa hapo Kagurembe kwa mradhi Center Grupema ya Runingu ndani ya sheferi ya Bafuliru tarafani Uvira. Kwa mjibu wa kiongozi wa kamati ya vijana kwenye usultani wa Wafuliru, mida ya saa 2 usiku watu wenye silaha walitembelea nyumba yake Mama Sofia hapo Kagurube Center. Ahadi Byamasu aongeza kama wahalifu hao walimfyatulia risasi Mama Sofia na akafariki papo hapo. Wahalifu walitimka bila hata uoga. Kwa sasa ndani ya bonde la mto Ruzizi tarafani Uvira, lengo halisi la kikao kilichofanyika siku ya pili Agosti mwezi wa tatu, kwa mradhi Agosti tariki 3 mwaka huu Pasange, nalo shirika jipya la raia. Mratibu wa shirika hilo la raia Bwana Andre Biadunia anaomba msaada kwa raia wote kushiriki kwenye mazungumzo hayo ili kufahamu hali ya sasa ya bondeni mwa mto Ruzizi. Hayo na mengine mengi ndiyo ambayo tulikuwa tumekuandalia katika taarifa hii ya habari ya siku ya leo, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari ambayo imekwenda kuletwa kwenu na London Mshalangwa Israel, best of the best. Tuungane pamoja nanyi katika taarifa ya habari zingine zijazo hiyo kesho asubuhi muda wa saa 12. Kwa herini.